Tuje hapa tukate keki pamoja. Wafanyakazi wa Crown wote nawaomba hapa. Wote wa Crown. Dada naomba kisu. Wafanyakazi wa Crown wote wa Crown njoni hapa. Jamani, Team Crown, Team Crown, Team Crown. Njoni wote watangazaji wa Crown, wafanyakazi wa Crown njoni. Crown ndio kinakuja, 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 kuja. Simameni hapa, simameni hapa. Wafanyakazi wa Crown wote. Njoni my ladies and gentlemen. Wote njoni. Kaida bana chukua kisu wote, wote, wote. Njoni hapa wote.
Manane. Poa ni aje?
Crown FM. Piga kelele moja.
Eh, simamia mimi.
Kelele mbili. Mariam, nikwambie tu hawa unaona nyuma, baada ya jana mimi nilitangaza kusema kuwa toka juzi nilisema birthday yako tutafanya kitu kidogo.
Eh. Hajawahi sijai kumuonyesha vibaya dogo naomba tu.
Yes. Jana kuanzia juzi kupitia kipindi cha Jirani ulivyoniambia kuwa unaelekea kuzaliwa, nikakwambia tutakufanyia kitu. Na hao nyuma unaona ni timu Jirani. Timu Jirani, piga kelele moja. Wanatoka sehemu mbalimbali. Mariam Kitosi, baada ya juzi kusema kuwa unaelekea kuzaliwa, mimi kama mshikaji wako, jamaa yako, toka siku ya kwanza hujawahi kuonyesha baya kwangu. Umekuwa mtu wa upendo kwangu, umekuwa mshauri, rafiki, dada, lakini ni mtu ambaye umekuwa ukiniombea kwenye kazi zangu na ukiappreciate ninachokifanya. Yes, mtunza siri wangu mkubwa. Kwa hiyo mimi nikasema kwa mapenzi yangu. Ale mmiliki wa gari yuko wapi? Huyu hapa. Nikamwagiza gari. Huyu ni mfanyabiashara anauza magari. Nikasema kwa namna unavyonipambania ninapokuwa nimesafiri, unahakikisha kuwa na ripoti na ofisi haina tofauti, haioni tofauti, unavyopambana na mimi niende hewani. Nikasema basi mimi nilipe fadhila kwa sababu nimejua unapenda gari aina ya Ractis. Inaitwa Ractis au Ractis?
Ractis.
Ractis bana, mambo magari ya bei rahisi mimi sijazoea. Nimejua unapenda Ractis, kwa hiyo nimeona gari yako vioo vipandi, gari aina ya AC. Kwa mimi nikasema shilingi milioni 18 kitu gani? Yes. Yes. Kwa hiyo mimi simama. Mimi nikasema milioni 18 kitu gani? Hiyo gari ni mali yako na huyu ni mfanyabiashara. Nilimtoka ulivyoniambia unaelekea kuzaliwa, nikamuomba nitafutie gari ya bei rahisi kwa sababu uwezo wangu sio mkubwa. Nikamuomba nijalie nitafutie gari ya bei rahisi moja niweze kumzawadia co-host wa kipindi cha Jirani. Unafanya vizuri, mtangazaji mwenye discipline, hujawahi kuwa na skendo, mtangazaji ambaye unalipwa hela nyingi lakini umekaa kwenye tasnia yako pasi na kuwa na skendo yoyote. I'm so proud of you. Nikiwa kama memba mwanafamilia wa Crown, lakini nikiwa kama memba ambaye na ni brand manager wa kipindi cha Jirani, nafurahishwa na utekelezaji unavyowajibika. Huyu ndio mtangazaji ambaye hajawahi kukosa kwenye kipindi hata siku moja toka tumezindua kipindi. Kwa mimi zawadi yangu nimesema nikununulie gari Ractis, hii ni mali yako, na huyu hapa mfanyabiashara, toa ushuhuda namna gani nilikutafuta mpaka nimekupata.
Kwa majina naitwa Hassan Asmani Shekivuli, natokea ASN Motors. Kwanza kabisa tunamshukuru mteja wetu Bwana Baton Mwemba. Mara ya kwanza alikuja aliweza kudeposit 10 million, akaenda akajitafuta, akarudi tena akadeposit 8 million, akatimiza manunuzi ya gari kwa shilingi milioni 18 za Kitanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kitu tunachoweza kusema agizisheni magari na ASN Motors. Asante Baton.
Umejipa tangazo hapo bafuta nani discount hujanipa. Mariam Kitosi, I love you so much. Nakupenda jembe langu. Hii team Crown, wafanyakazi wa Crown wanakupenda. Na ndio maana naomba kisu nikate keki. Yuko wapi yule? Yes, Yes, Mariam, una lolote la kuongea?
Yaani kuna ile siku unapewa mic, mimi nimeshazoea kukaa studio pale, naongea na Watanzania ambao siwaoni, lakini maneno yanakuwa hayaishi. Yaani huwezi kukuta gepu hewani, lakini leo kiukweli kabisa kwa hii surprise. Mwijaku aliniambia nitakufanyia kitu kikubwa na tofauti. Huyu ni mshikaji wangu sana, lakini waga simuamini. Kwa hata alivyoniambia nikachukulia poa. Na leo alikuwa ananisisitiza, wahi kufika kazini Mariam. Wahi kufika tufanye kipindi. Ah, kwa nikaa najua Mwijaku ananisumbua. Kiukweli kabisa. Ukisikia surprise, unajua unaweza ukaambiwa surprise, alafu usikutane na surprise. Hii ni surprise. Umenifanyia kitu kikubwa ambacho sijawahi kufanyiwa, kiukweli kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine Hii inatufundisha kuishi na watu vizuri, wafanyakazi wenzetu vizuri, kwa sababu huwezi jua leo na kesho nani atakusaidia. Sio kwenye shida tu, kwenye nyakati nzuri kama hizi mtu anakupa furaha ambayo ulikuwa unatamani kuipata. Kwa hiyo Mwijaku, asante sana, nakupenda sana na unajua.
Kabisa. Najua mficha siri zangu za ofisi. Unajua jamani, mnajua ofisini kuna zile dakika 15 unatoroka, nusu saa unatoroka. Kwa hiyo watu wanajua upo studio, upo hewani, kumbe unamwaga Mariam, bwana Mariam mimi naondoka zangu saizi.
Yes.
Na kimeo naenda kupiga. Lakini wakiuliza kwa utasikia kaenda washroom mara moja. Mimi na appreciate sana namna unavyofanya kazi. Umekuwa ukinishauri, ukiniambia mambo mazuri, unaniambia DC acha fanya hii, fanya hii usifanye. Yaani umekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji na ni jembe. I'm so proud of you.
Japo usikilizi, mbishi sana wewe.
Kabisa, ni kawaida. Jamani, hawa ni wafanyakazi wenzie. Umi, mna lolote? Soga karibu. Una lolote juu ya kuongea kabla hajaanza kukata keki na kula juu ya Mariam Kitosi?
Sisi kama wafanyakazi wa Crown tunakupenda sana, tunathamini juhudi zako na tunatamani kila siku uendelee kubaki na sisi, hapa ni nyumbani.
Thank you. Amen.
Kabisa, team kutoka The Throne karibu hapa.
Nawapenda pia. Momo.
Momo.
Sisi tunakupongeza Mariam, happy birthday. Tumefurahi Mwijaku alichokufanyia, hakika ni kitu kizuri and we love you always.
Jamani, I love you too.
Jamani, watu wa maadministrator hao.
Happy birthday Da Mariam, Crown Media inakupenda na unajua, tunashukuru kwa uwepo wako, tunakupenda, have a long life.
Njoo mrembo. Nafasi kapata position juzi tu. Management hiyo.
Mi naweza kusema kwamba Damariam tunakupenda.
Twiga.
You are very smart. Tunakuadmire na yani mimi you are my role model. Kwa hiyo napenda the way you are smart.
Thank you.
Ukimwangalia kama kijana kumbe umri umeenda. Tunakupenda sana.
Kabisa.
Asante sana.
Jamani,
Nawapenda pia jamani. Asante sana.
hii ni familia ya Crown na hii nyuma ni timu jirani. Timu jirani, piga kelele moja. Yes, hiki tumekifanya ni upendo. Tunaomba ukate keki sasa. Kata keki, tutafutieni toothpick. Ni kazi yenu. Mmoja aende dukani hapo achukue akimbie. Tukatie keki tuweze kula. Mimi nilishe na banda kabidhi ufunguo. Naomba ufunguo kadi.
Unataka kunifanyia kama yale mambo?
Yes, mpe ufunguo wake. Huo ni ufunguo wako.
Thank you.
Kadi naomba jina lije Mariam Kitosi. Mariam Kitosi. Naomba uniambie kadi anakabidhiwa lini? Mambo ya kwanza mimi mambo kama ya Mwambino, unatoa zawadi kwa wafanyakazi wako, alafu kadi zinaandikwa jina la kampuni, staki.
Uzuri wake kadi yake ilishakuwa imetoka, kwa hiyo ajenti wetu ataifikisha ofisini leo majira ya saa 9 kabla hamjafunga ofisi zenu, basi insha Allah.
Kadi itakuwa hapa.
Kadi itakuwa hapa. Yes. Maanake na hii naomba Mariam ukipewa hiyo kadi naomba uipige picha uipost kupitia kwenye ukurasa wako.
Yes, nitafanya hivyo.
Maanake kuna watu wanaweza kuleta ujuaji wakajua sijui oh, mimi vitu hela ndogo ndogo hizi kwangu sio shida kikweli.
Sio shida za.
Happy birthday. Yes.
Thank you.
Yes, mna maswali?
Kata keki. Tunataka tufahamu kwa nini ni gari? Anapenda sana magari, hakuwa na gari, na kwa nini wewe ndio mzawadie gari? Yaani ni upendo wa namna gani ambao upo na wewe na Mariam?
Yes, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mariam nimemwona toka tuanza kazi, huyu anakuja kutambulishwa kazini, mimi niko China. Nikamuunga kwenye group, lakini alikuwa very charming na mimi. Ni mtu ambaye mimi unajua shida zangu nilivyo, anajua kunicontrol. Mimi naweza nikaingia studio nina ma stress na anunia, lakini huyu anaweza kunifanya ni calm, tukaenjoy tukafanya kipindi vizuri. Lakini amekuwa ni mtu msaada. Unajua unapokuwa nje ya kipindi, unatakiwa uwasiliane vizuri na co-host wako ili aweze kukulinki uripoti. Ukionekana hauripoti unaonekana haujaja kazini. Huyu amekuwa akipambana na watu wa technicians. Njooni tumconnect Mwijaku aripoti. Upo Marekani anapambana unaripoti, uko China, uko Dubai, uko Uturuki, uko wapi, na mnajua mimi mtu wa kusafiri. Lakini amekuwa akipambana mimi niingie, ili mradi ofisi ijue nimefanya kazi. Kwa hiyo ndio maana, lakini kwa nini nimeamua kumpa gari? Ana gari yake mbovu sana. Kuna siku nilikutana na yeye ITV, unakumbuka? Ulikuwa umembeba Riyama, nikamwambia mbona mpandishi kioo, wewe ni mtangazaji mkubwa. Ukaniambia sijui compressor AC sijui tumefanyaje. Kwa hiyo nikajua anapenda vigari tugari utu na gari yake ilikuwa mbovu, vioo havipandi. Kwa hiyo ndio maana nimemzawadia gari hii.